Kulikuwepo na kesi za mapaka sana hapa. Nilikuwa namwambia Yusufu juzi ambaye tulikuwa na kesi za mapaka sio pungufu ya paka kama 20. Mimi nikawa naamka usiku wa manane nikamwambia kama kuna paka yote ambaye sio paka wa kawaida aliyeumbwa na Mungu, ni paka wa kichawi, wataanza kufa mmoja baada ya mwingine. Ibra akawa ananiambia, ila na wewe mtume. Mimi natamka tu hapo mapaka na shamba yamejaa. Siku moja tulikuja kuamka asubuhi pale kwenye minazi walikufa paka 7. Hapo na mwenye ushuhuda huo. Paka 7 wamepiga chini, kilichowaua hata kijulikani. Hakuna aliye hata wapa hata sumu. Nikamwambia wataanza kutoweka mmoja baada ya mwingine. Sasa hivi huu mpaka unawatafuta ni mmoja mmoja au tu ni hao wakula panya hao. Watu waache. Lakini hakuna mpaka wa kichawi atakatiza hapa. Hana bahati. Maana machaka wanaweza kaingia. Kinywa. Tunaweza kuvisemea vitu. Tunaweza kuvisemea vitu na vikatokea kwa vinywa vyetu. Tunaweza kuviumba vitu na vikawa. Tunaweza kukemea hilo tumbo linalokusumbua kama wewe tumbo, nyamaza kimya, nyamaza kimya, nyamaza kimya, nyamaza kimya. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, jambo la tatu, ili nitaeleza kama pointi tatu tu nikimbie, ni la muhimu. Tunza eneo la marafiki. Nimesema mawazo, unaona? Nikasema kinywa na kuja marafiki. Unaona hii? Nimesema nini? Nikaja